Hapa ni katika kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Kilimanjaro alimaarufu KIA. Wakiingia katika ardhi ya Tanzania Aprili 6 mwaka 2023 na leo Aprili 14 mwaka huu huu wa 2023 wanaiaga ardhi ya Tanzania kupitia uwanja huu wa kimataifa wa ndege wa Kilimanjaro almaarufu KIA.
Was really a pleasure, amazing. We saw lots of nature, very nice people, and lots of animals.
It was amazing, a great holiday. We hope to come again soon. Yes.
What makes you to come again soon?
Because the people are so nice and the nature is beautiful.
It's the best country to do safari. And not only that, the people are so nice. Really, the people of Tanzania, we love you.
There is no place like Tanzania because of the people of Tanzania. This is the most important thing. Whatever we see, the national parks, the lions, the giraffes, or whatever, but when you meet the people of Tanzania, you understand why you have such a big plane arriving here each and every time for about 5 or 6 times in a year.
Her Excellency Madam Samia Suluhu Hassan, who is a champion of tourism in Tanzania, she's now watching you. Send a very short message, 3 lines.
Very short message. Go on, continue in your way. Tanzania is on the right way, going upwards. Tanzania is going to be one of the leading countries in Africa if it is not already there.
Madam President, it is not me. It is this friend of mine from Tel Aviv. Thank you very much. The time is not with us.
Thank you very, very much.
Please, board the plane. Please go, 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 go.
Thank you very much.
Shalom, go, go. Thank you, thank you for your time.
Kazi kubwa aliyoifanya Mheshimiwa Rais lazima tuikumbuke na lazima hiyo tuipatie kipaumbele. Kama yeye akiwa tour guide number 1 alivyo launch Royal Tour mwaka jana mwezi wa 4, akionesha dunia uzuri na mandhari iliyomo nchini kwetu. Ndio alikuwa anazungumza na wageni jinsi Tanzania ilivyokuwa nzuri na vivutio vyake, lakini jinsi sisi wa Tanzania tulivyokuwa na good culture.
Dhumuni kubwa la sisi kuagana na watalii hawa katika kiwanja hichi cha ndege cha kimataifa, kwanza kabisa ni kuwaonyesha kwamba tunathamini uwepo wao, tumefurahi sana kuwa nao, lakini lengo lingine ni kujenga mahusiano haya ambayo sasa yanaonekana ni makubwa, na raia wa nchi ya Israel wanafanya kwamba Tanzania ni eneo lao pendwa kwa kufanya utalii.
Will you come back to Tanzania?
Definitely, I will definitely come back. I would like to see the migration of the animals. I will come again and I would not miss this beautiful land. I will come again for sure.
Thank you very much and welcome again. And you?
I'm with my wife. I mean, whatever she says. She says she's coming again, I'm coming with her.
Are you coming because of the wife or because of the experience you had?
Well, both, of course. Yes, of course.
The experience and the wife.
And
Pamoja na yote ambayo wameonyesha kufurahishwa nayo katika maeneo haya ya vivutio vya utalii, utamaduni wa Mtanzania umekuwa mmoja ya vitu ambavyo vimewakosha na kuwagusa na kuweka ahadi ya kurudi tena katika ardhi ya Tanzania.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.